Ni juhudi binafsi na muhimu zilizoanzishwa na waandishi wa vitabu vya fasihi kwenye mikoa ya Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Hapa dhamira ni kuchochea ari ya watu kupenda kusoma vitabu pamoja na kuibua vipaji vya wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kupitia uandishi wa hadithi fupi, ambapo washindi wa shindano la uandishi hupata zawadi sambamba na hadithi zao kuchapishwa vitabu na kuuzwa kote Tanzania. Hussein Wamaiwa na Mwanawetu Muni ni waanzilishi wa jukwaa la mfuko wa fasihi Tanzania.
Tumeweka mshindi wa kwanza anapata shilingi 100,000 ya Kitanzania, mshindi wa pili atapata shilingi 30,000, 50,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 30,000. Lakini hii ni zawadi ya hapa. Zawadi kubwa zaidi ni kwamba hadithi zile zinachapishwa kuwa vitabu, vile vitabu vitauzwa na kusambazwa kwenye maeneo mbalimbali.
Manufaa ni makubwa kwa sababu kama nilivyoanza kuambia mwanzoni kwamba wakihamasishwa huwa wanashiriki katika usomaji wa hivyo vitabu. Kwa hiyo kupitia ushirikishwaji wa hata wa utungaji kama hivi tunavyotumia kwamba watoto ndio wanaandika wenyewe, kwa hiyo watoto nao wanaanza kuhamasika kusoma vitabu. Kwa hiyo na wazazi pia watatamani kusoma vile ambavyo watoto wao wameviandika.
Mwandishi mkongwe wa vitabu Beka Mfaume anabainisha udhaifu uliojengeka Tanzania, ambapo wengi husoma ili kujibu mitihani na sio kujenga maarifa.
Sasa hivi vijana wengi ambao wako mashuleni, kwanza anaposoma kitabu cha fasihi anasoma kwa ajili ya mtihani, na wakati wa nyuma unaposoma kitabu cha fasihi, hata yule mwanafunzi anapomaliza chuo bado ni kwamba anakuwa na wale waandishi wa wakati ule ambao walisoma fasihi zake, kiasi ambacho anakumbuka kile ambacho alichokuwa amekisoma kwa wakati huo.
Miongoni mwa changamoto kubwa kwenye suala la vitabu lipo pia suala la uchapaji dhaifu. Kwa sasa hali ipoje nchini Tanzania?
Miaka ya nyuma, ukirudisha miaka nyuma 10, utakuta vitabu vilikuwa vinachambuka, lakini sasa wachapishaji wamejitahidi sana katika ubanaji wa vitabu na kutoa vitabu vilivyo bora, kwa sababu vitabu ambavyo sio bora sokoni vinakuwa vinasumbua.
Washindi wa tuzo za mwaka huu Wenceslaus Gregory na Umi Philbert Werema wanaeleza furaha yao na kutoa ushauri.
Kwa kushinda hivi imenitia nguvu na kunipa moyo kwamba ninaweza kutunga kazi za fasihi kuanzia kazi fupi, lakini pia imenitia moyo wa kuendelea kutunga kazi kubwa zaidi za fasihi, ukiachana na hadithi fupi kwenda kuongezeka mpaka kufikia katika hatua ya riwaya.
Napenda kuwashauri wenzangu au wasichana wenzangu kwamba na sisi pia tunaweza, tusiwategemee wavulana pekee kama wao ndo wanaweza. Pia tuendelee kujituma katika kutunga hadithi.
Mchanganyiko wa fani hapa tumefika mwisho.